Ya Mungu hapa kanisani na wale wako online na wakaribisha katika ibada ya neno la Mungu. Kuna ujumbe tunaendelea nao kama kanisa na this is the fourth time, so itakuwa Umoja ni Jeshi part 4. Umoja ni Jeshi part 4. Tunainua mikono yetu wapendwa, juu ya vichwa vyetu, tunampigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Makofi, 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 makofi. He is risen. He is risen. Nikisema he is risen na wewe unasema he is risen indeed. He is risen. He is risen. Amefufuka. Kiswahili unasema amefufuka kweli. Amefufuka. Tunamuongezea Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Nataka niongee na kanisa na mwili wa Kristo kuhusu umoja ni jeshi. Nimesema ni part 4 because ni series tumeanza hapo siku ya Tuesday. Na kualika tusome na wewe Matthew 27 mstari ule wa 57 mpaka 61. Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
La ba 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 ba.
Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama na Yesu imara daima. Nitasimama na Yesu imara daima.
Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama na Mwokozi imara daima. Nitasimama na Mwokozi imara daima.
Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Mathayo 27:57. Nasikia nguvu za Mungu zikiwa nyingi sana juu ya maisha yangu mchana huu wa leo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili akauzonga zonga katika sanda ya kitani safi 60, akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Tusome na wewe Marko, ama tusome 28. Nitaeleza vitu nyingi tukisoma, usomi utakuwa mrefu, lakini tuibie tu masaa tusome 28. I was not to read, I was to quote. 28 verse 1 kuteremka kidogo.
Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Hapa kuna vitu zinaendelea hata kabla sijaongelelea. Kuna mtu anapatikana, anaenda anaitisha mwili wa Kristo na anangarimika. Yeye ametengeneza kaburi juu ya mwamba kwake yeye mwenyewe. Soili ni yake, ploti ni yake, gharama za kutengeneza kaburi ni lake. Biblia inaelezea lilikuwa alinjawahi wekwa mfu. Yesu ndiye alitumia hiyo kaburi kwa gharama za jamaa tu. Kuna majamaa tu wamempenda Mungu na wanajua kusimama kwa nafasi zao. Acha tuendelee. Namba 2, na tazama palikuweko na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akavingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Niko na interest, more interest na verse 1. Tuiachie hapo sasa, tuende kwa Marko. Itasimama na Yesu imara daima, nitasimama na Yesu imara daima.
Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Marko 15 mstari ule wa 40. Palikuweko na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Ili upate mzuri ile ninaelezea, tusome kutoka pale matukio ya vile Yesu alikata roho. Tuanzie 34 mpaka sasa huo mstari tumesoma. Na saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakithani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao walisema pale, waliosimama pale walisema, tazama, anamuita Elija. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. 38. Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Basi ule mstari wetu, palikuwapo na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama wa Yakobo mdogo na Yose na Salome. Kisoma Luka utaona jina ingine inaongezeka ya mtu mama anaitwa Joana. Mary Magdalene, Mary mamake Yakobo na Yohana, the sons of Zebedee, Joana na Salome. Hao walifuatana na Yesu kwa karibu sana.
Nimesema ninaongea kuhusu umoja ni jeshi part 4, na umoja ule ninaongelelea ni umoja wa kanisa kwa kutenda mema, si kwa kutenda mabaya. Maana kanisani pia kuna watu wanaunganika wakiwa na lengo ya kumsambaratisha mwenzao, wakiwa na lengo ya kumzuia mwenzao, wakiwa na lengo ya kumfrustrate tu wamsumbue. Sasa mimi siongei umoja wa aina hiyo, naongea umoja ambao umetiwa rubber stamp na Yesu Kristo, yaani umoja wa kanisa, umoja wa kutenda mema. Uliza mtu umeungana na nani kwa ajenda gani? Kuna watu wako hapa na wameungana kinyume cha mtu. Kuna mmoja ako hapa, watatu wako nje ya kanisa. Huyu ako hapa ndiye mpelelezi akipeleka information, alafu wanarusha mishale yao. Mi siongei kuhusu umoja wa aina hiyo, naongea kuhusu umoja wa kanisa ambalo limenunuliwa kwa gharama ya Yesu Kristo. Umoja wa kupeleka injili mbele, umoja wa outreach, umoja wa kufarinjiana mtu akiwa kwa shida, umoja wa kuinuana mtu ambaye anachechemea chemea asimame mzuri na amtumikie Mungu. Huo ndio umoja ninaongelelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini umoja? Umoja ni kukumbaliana. Umoja ni kupatana kwa nia, kupatana kwa kazi fulani, kupatana tufanye jambo fulani. Hiyo ndiyo inaitwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kanisa, umoja wetu ni nguvu zetu. Kama kanisa imegawanyika, kusimama kwa hiyo kanisa ni ngumu sana. In fact, mwenye uleta migawanyiko si Kristo na si Roho wa Mungu na sio Mungu Baba. Mwenye uleta kugawanyika huwa ni shetani. Siku utakuwa kanisani na ujipate unakwaruzana na mtu, unjue hicho ni kipindi kimbaya sana kwako kama mwokovu. Ingewezekana ungechukua mazima moto, kama ni moto unawaka ukazima. Usikawahi kupenda kuwa uko kanisani na kuna mtu mnakwaruzana. That is a very dangerous point. You are moving to the extreme. You are moving to the undangerous ground. Nishawahi kosana na mtu nikiwa kanisani. I know the price I paid. Kurudi na nikae, maana kitu ya kwanza hauwezi kufurahia ibada, utanuna tu kutoka ibada ianze mpaka vile iishe. Na hata wakichelewesha ibada, kuna uwezekano utatoka uende, maana hauelewi ni nini inaenda. Hiyo hiyo kanisa ulikuwa unainua viti ukisema amen, hiyo siku inakuwa umechanganyikiwa na pasa hahubiri vizuri hiyo siku. Shida si pasa, umeingia kwingine. Hiyo nafasi umesimamia si ya Mungu wetu. Hiyo nafasi umesimamia ni ya shetani, na akitaka kuua watu na kuwamaliza, ung'ang'ana sana watoe huko wako, wakanyange kwa wako kanafasi. Hiyo nafasi huwa si nzuri. Ninapoendelea wapendwa, nafasi ya aina hiyo huwa si nzuri. Ibada inaendelea ni nzuri, lakini kwako sio nzuri. Basa ni huyo huyo, madhabahu ni hayo hayo, lakini kwa maana umetoka huku ukaenda kwingine, moyo wako unaumia. Your heart is offended. Your heart is not right. Hiyo siku inakuwa kile wanaongea si nzuri, kile wanaongea haina upako, kile wanaongea haina neema.
Makosa si pasa, makosa sio Mungu, ni wewe umekubali kupelekwa kule ambako DNA yako haisomi huko. In fact, hiyo unafanya si ya kwenu. DNA ya kwako inasema kwa Mungu, lakini wewe kwa njia moja ama nyingine unakubaliana tu, wakufurute tu, wakufurute tu, ukiwa unaona. We cannot afford kuishi pasipo na umoja, pasipo na kukubaliana, pasipo na kupatana kama kanisa. Once we are divided, ikipatikana kanafasi kamwanya ya kutungawanya, hapo ndio kuisha kwetu. Ile nguvu huo unaona tuko nayo kama kanisa, huo unakuwa ndio mwanzo wa kutudhoofisha. Kanisa ambayo imegawanyika haiwezi ikasimama kinyume na shetani. Mutasimamaje kinyume na shetani na ambaye shetani mwenyewe amewangawanya? Maana nimesema migawanyiko sio ya Mungu, ni ya shetani. Sema, mimi nitachangia umoja. Mimi nitachangia umoja. Mimi nitachangia umoja. Ongea na mtu mwambie, unaniona vile mimi nilivyo, mimi nitachangia umoja. Na mtu asijifanye eti ako rohoni ama ako busy. Nataka watu wanageukiana. Unamwambia mtu, unaniona mimi Shadrack, nitachangia umoja wa hii church. Nitachangia umoja wa hii church. Hii church inaitwa Shalom Miracle Church Mariakani. I will fight for peace. I will fight for unity. I will fight for unity of purpose. Nitaipigania. Na kabla hujapiga makofi, si unajua mimi ndiye pasa, na nikisema na niape kwamba nitapigania umoja wa hii kanisa, unjue pia kuna mitarisa kutembea. Si mimi ndiye pasa, kuna viboko kutembea. I know where we can go wakati tumegawanyika. I know where we can be masaa hatupatani. Huyu anataka tuimbe wimbo hii, huyu naye anataka tuimbe wimbo hii, na wote ni wa praise and worship. Hiyo peke yake inaweza ikakoroga hiyo kikundi na ikakiangusha. We must agree. Bia mtu, we must agree. Mahali tumesoma tunaona watu ambao ni wafuasi wa Yesu, ni washirika wa Yesu. Vile wewe ni mshirika wangu, Biblia inasema na inatuonyesha taswira ya watu ambao wana umoja, watu ambao wanashirikiana, watu ambao kila mtu ana value mwenziwe, watu ambao kila mtu anajua nafasi yake. By the way, umoja hauwezi kuwako kama haunjui nafasi yako. Lazima unjue nafasi yako, na basi uweke miguu miwili katika hiyo nafasi na useme hapa, hata wakileta bulldozer hapa mimi sitatoka. I know my position in this ministry. I know my position in this church. Mimi ni mtu wa Sunday school. Hawatatafuta mtu wa kukariri shairi, hawatatafuta mtu wa kuongea, wa kupeleka memory verse. I will be there. I will be available for my Sunday school teacher. Hatasumbuka. Lazima unjue nafasi yako na usimame katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio umoja uwe. Lazima unjue laini yako na utembee na laini yako, maana ukweli ni kwamba ukienda kando kidogo, kuna mtu mwingine laini yake ni hiyo. Sasa kuna mtu utatatiza. Ukienda upande huu mwingine, kuna mtu laini yake kumbe ilikuwa kushoto kwako, kuna mtu utatatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unataka kuchange line, lazima upeane indicator.
Kuna kitu nataka kufanya. Nataka kuzama upande wa kulia. Nataka kuzama upande wa kushoto. Tuonyeshe. Usibadilishe tu line baba. Usibadilishe tu line mama. Hiyo line ina mtu, utakoroga watu, utasababisha wewe. Mwambie mtu matendo yako yasisababishe. Watu wa barabarani wanajua tukisema kusababisha tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kusababisha ajali. Kanisani pia kuna watu wanasababisha ajali. Tafadhali kaa katika laini yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kanisa, washirika, wafuasi wa Yesu Kristo. Tukianza pale Mathayo 27:57. Tunamuona mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. Baada hanangonjia mahali ambapo hakunja itanjika kaburi, hakunja itanjika transport, hakunja kunahitajika mtu wa kuongea na Pilato kuhusu mwili wa Kristo. Arimathea, jamaa wa Arimathea. Muulize mtu, wewe umetoka wapi? Kakuna forest. Yusufu, tena Biblia inajua mayusufu ni wengi. The Bible is very particular. Yusufu wa Arimathea, mtu mwenye mali na mwenye moyo wa kumpenda Mungu na kumpenda mchungaji wake Yesu. Ana wakati huo mchungaji wao alikuwa ni Yesu. Hatuoni masaa ile Yesu anaenda kuangikwa, hatuoni huyu jamaa. Huyu jamaa anatokelezea. Ni kanisa ina mipango na watu wanapeana wengine pumzi ya kupumua. Hauko tu kila mahali. Okay. Masaa Yesu anakata roho, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alisema, kizungu anaitwa centurion. Alikuwa amesimama hapo kwa msalaba alipoona jinsi vile Yesu alikufa. Maana kuna masaa saa 6 kulikuwa na giza mpaka saa 9. Tena pasia ya hekalu ikapasuka mara mbili. Angalia hizo vituko zote zinaendelea. Iko masaa akastuka, maana Yesu alisema Eloi Eloi lama sabakthani. Watu wale walikuwa karibu na huyu wasema huyu ni kama anaita Eliya. Akasema hii Afro Cinema wacha nione. Watu jua, watu wote wanaangalia Yesu akiwa msalabani. Akakaa Elijah hakunja. Wengine wakachukua sifongi wakakimbia wakaleta siki kumunywesha. Yule jamaa ako tu hapo centurion. Iko masaa Yesu aliongea kwa sauti, sijui aliongea nini, na alipomalizia na sauti kubwa akakata roho. Yaani design ya kuonyesha hata kama amekata roho, amekata roho mtu mwenye nguvu. So huyu jamaa akasema jinsi hii mtu aongee hivyo na nguvu halafu akate roho, huyu mtu hakika, huyu mtu alikuwa mwenye haki. Huyu haikosi ni mwana wa Mungu vile alikuwa anasema. Biblia inasema akiwa hapo kando kidogo, Mary Magdalene, Mary mamake Yakobo na Yose, baba mamake Yakobo mdogo na Yose, na mtu anaitwa Yohani na mama mwingine anaitwa Salome, walikuwa wanaangalia pia, hata ingawa wako tu kando kidogo, lakini wao pia walikuwa wanaangalia. A church that is united, kanisa ambayo inajielewa, kanisa ambayo kila mtu anajua mstari wake, kanisa ambao masaa ya hatari pia wako na pasa wao. Yesu anakufa msalabani na baadhi ya washirika Wako tu hapo, hata ingawa kando kidogo, lakini wako na wanaangalia kile ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokata roho, ningonjie nanja tu. Yesu alipokata roho, pasa wao amekufa, hayuko tena. Kanisa liko na unity na lina mipangilio, hakuna kukwaruzana. Ni nani atakuwa pasa sasa? Huyo mambo yake yameisha ruwere. Hatuoni kanisa ambayo iko na tabia kama hiyo. Tunaona kanisa ambayo inashughulika na mazishi ya huyo pasa wao, huyo Yesu Kristo. And then hakuna kukanyangana hata ile kidole kidogo. Kunatokea sasa Yusufu wa Arimathea, mtu tajiri na anajielewa hii huduma, hata kama kuna watu wengine matajiri, lakini mimi nina nafasi katika hii church. Katika hii church mimi niko na nafasi, na mahali miela inahitajika hapo ndio nionekane mzuri. Masaa miela imehitajika, kaburi imehitajika, na mtu wa kuongea na Pilato, hata hakuna kusumbuana, wamama 10 waende kwa Pilato. No, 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 no. There is a guy in the midst of the church mwenye anaelewa nafasi yake. Ni kama anasema pesa yangu itaniheshimisha mbele ya Pilato. Hata haulizi accompaniment ya wazee wa kanisa. Huyu mtu anaenda peke yake, anaongea na Pilato, anamwambia ya kwamba ninaomba nipewe mwili wa Yesu Kristo. Naongea kuhusu umoja ni jeshi, ningonjee utaona vile tutaenda. Anaenda anaongea na Pilato. Pilato si mtu hivi hivi. Pilato ni mfalme tena mkubwa, lakini huyu jamaa haongopi. Masaa tunamfanyia Mungu kazi, haswa ukiwa unaelewa nafasi yako katika hiyo huduma, katika hiyo kanisa, katika huo mwili wa Kristo, uoga huu hauko. Unaweza ukasimama mbele ya mtu awaye yote yule, irrespective ya mamlaka yake, maana unaelewa mwanzo wafanyia nani kazi. Wapendwa, hapa hatunja kunja, tukae pamoja, tuzae watoto na tuwe wengi na tuongezeke. Tuko hapa kwa mithili ya kufanyia Mungu kazi. Kuna kazi zimetukutanisha hapa, kuna kazi ya kufanywa hapa, na hii kazi yahitaji umoja. Hatuoni akiulizwa ulizwa maswali mengi kama ya polisi, wewe ni nani, watoka kipande gani, ukienda kipande gani. Pilato tu alichelewesha chelewesha kuconfirm kama kweli huyo Yesu msalabani amekufa. Maaskari wake wakamwambia ni kweli amekufa. Alipothibitisha Yesu amekufa, hakuwa na kuzuia, akamwambia Yusufu, chukua mwili. Hata hakumuuliza waenda kuzika wapi. Tembea na mimi. Kanisa ambayo ina mipangilio, kanisa ambayo iko na umoja. Biblia inasema ya kwamba hamna mtu alitokezea akaanza kusema huyu pasa wangu alikuwa ananipenda sana, naenda zika kwangu. Hatuoni kanisa inang'ang'ania mwili wa Kristo, hatuoni kanisa inang'ang'ania mwili wa pasa wao. Tunaona kanisa ambayo iko na umoja, inamwacha yule jamaa ambaye ni tajiri. Inaonekana katika huduma ya Yesu kuna mengi pia alifanya na akahani himself that respect also katikati ya waumini wale wengine. Fanya kazi ikutengenezee jina, fanya kazi ikuseme wewe ni nani, fanya kazi ikudescribe wewe ni nani. Kanisani kazi ya mtu ndiyo inasema yeye ni nani.
Kanisani kile unachofanya ndicho kitakachosema wewe ni nani. I think this fella from Arimathea, kuna mambo mengi alifanya wakati Yesu yuko hai, na ndiyo maana ikawa watu tu wamempa hiyo heshima. Eti ndikon, ndikon jina, fanya kazi watu wa kuheshimu. Ndikones, ndikones njina. Wanja kanisani saa 6:30 na unataka ukae kwa kiti cha ndikones. Shindwa sana hiyo roho yako. Shindwa sana hiyo roho yako ndikon. Wataka unje saa 7 na kiti mpaka saa hiyo iwe tu imengonjea ndikon. Chanizuie kwa sababu ya siku ingine, sitoke kwa ujumbe. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu akaenda akazika Yesu. One man burial ceremony. Hatuoni watu wengine ambao wanakimbizana kimbizana na wao. Akaenda akazika. Biblia inaelezea alitengeneza kaburi juu ya mwamba. Yeye ndiye alitengeneza kwa gharama zake. Nataka tukuite yule ndugu ana neema. Ulifanya nini ndio tukuite ndugu ana neema? Ukikosa kuitwa mtumishi, mtumishi munyao, mtumishi, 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 mtumishi itakusaidia na nini? Mtumishi munyao. Fanya kazi kutengeneze jina. Ndunga mtu umwambie, unasikia hiyo pasa anasema. Alipomaliza kuzika, Biblia inasema ya kwamba, for your information, huyu jamaa alipomaliza kuzika atanji mahali pengine, ashafanya kazi yake ile yake. Wale watu wanafuatilia the following day ni wale wamama walikuwa mbali, washatengeneza maharamu, wana maua na wana marashi. Unaona, pasa amended, lakini kanisa ina mipangilio. Even at his death the church is organized. Hii ya leo hata nikiacha ibada bado ninatetemeka, sijui itaenda anje, sijui mtasupport mhubiri ama mtaanza kusema ameugia nini. Pasa naye ana shida kweli. Huu ndiye mhubiri ametungonjea. Wajua watu huwa waongee, huwa anangongana na nini? Na mangoti ukiendelea kuhubiri. Kanisa iko na oda, kanisa ina mipangilio. Wamama kesho ndio waliorauka kukimbia kaburini, waende wakapulize marashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika kule kuna matukio walipatana nayo, na sina haja na hiyo. Mimi ninaongea kuhusu umoja ni jeshi. Yesu akazikwa na kanisa na mambo yote yalienda vema, hakuna kitu ambacho kiliharibika, kwa maana kanisa was in unity. Kanisa ilikuwa na mipangilio na kanisa ilikuwa imeungana. We cannot run a church that is in chaos. We cannot run a church that is with personal vendetta. In English, personal vendetta ni ile kujipenda tu wewe mwenyewe. Ona mwenzio ni bora kuliko wewe. Hapo ndio utakuwa katika nafasi ya kuweza kushirikiana na yeye na kuagree na yeye. Ona mwenzio akiwa bora kuliko wewe. Kipindi hiki cha Pasaka nataka nizingatie, nataka nisisitize kwa kanisa ya kwamba oh my Lord, masaa haya tunakumbuka wokovu wetu vile ulivyopatikana, tukizingatia na mambo ingine ya utakatifu, tukizingatia na mambo ingine yale kanisa inaweza ikazingatia. Lazima tuzingatie umoja. Mahali kuna umoja, mambo yataenda vema. Huyo roho atashuka haraka.
Huyo roho atawanjieni, kwa maana mko na umoja. Maana mkiwa na migawanyiko, huyo Mungu ama huyo roho wa Mungu hanji ng'o, because he doesn't support migawanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likawa na umoja. Oh, kanisa la pasa ambaye amendeda amenyoria. Oh my Father, ninawarai kanisa usimame katika nafasi yako ili kwamba uweze kuzingatia, oh my Father, kucontribute umoja wa kanisa. Wewe uchangie umoja, yule mwingine achangie umoja, yule mwingine achangie umoja. Kanisani lazima tuishi na umoja. Kanisani lazima tuishi na umoja. Kanisani lazima tuishi na umoja. Lazima tukubaliane. Wimbo ule tutaimba sikuwa ninapenda, lakini kwa maana umechangiwa, umevotiwa. Kwa kikundi tuko watu 20, watu 15 wamevote kwamba tuimbe wimbo fulani, hao wengine 5 tuende na hao wengi, tuende na hao wengi. Kura pia ni nafasi moja na ni njia moja pia ya kutatua mambo katika ufalme wetu wa mbinguni. Kama watu 15 wamesema tucheze hii wimbo, ni nyinyi watano tu hamukutaka. Hiyo siku unganeni na wale wengi mucheze hiyo wimbo. Kanisani si mahali pa tutaonana, nipewe kebo. Taonana. Wajua huwa tunaonana vipi? Wewe ni mtu amebeba silaha za kucharasa mtu mahali. Rohoni mwako. Rohoni mwako hivyo ndio umeumba, na wewe tutaonana, si hapa kanisani. And especially when I am your pastor, hiyo roho utaitafuta, either uiachilie itoke iende kabisa, ama nikutoe nayo. Hiyo siwezi nikakubali. Tutakubaliana vile tutaenda hapa. Hii si chama, this is a church. Tutakubaliana, tunaimba hii, tunaenda na hii. Si kila mtu anaenda kivyake, hapana. Tutakubaliana. Where there is kukubaliana, there is a price to pay. Kuna masaa interest zako itabidi zikanyangiwe chini. Si wewe ulikuwa unataka kuimba wimbo fulani, wale wengi wako na ingine. Si hiyo siku unaona interest zako zitakuwa zimekanyangwa. Na mtu asiyevumilia leo, na yeye pia hastahili kuvumiliwa. Ambia mtu tuko kanisani na kuna watu tukikutanisha macho na wao kuna vitu ninasoma. Wachane na hizo vitu ama utaona nikikunja kwako. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Wasaliti waliisha na mtu anaitwa Yudas Iskariot. Wasaliti katika nyumba ya Bwana wanastahili wajue kwamba wasaliti wote, there was a precedent that was set by Judas Iscariot. Unajua Judas Iscariot alifanya nini? Alipewa shekeli 30 akambetray Yesu. Baadaye akaanza kuhukumika, akazipeleka mbele ya makuhani. Makuhani wakasema kwamba, akasema mimi nimerudisha pesa zenyu maana nimesaliti mtu ambaye damu ambayo haina hatia. Kuna repentance ingine inakuwa too late. Soma kwa Biblia. Wale manjamaa wana ndevu mrefu wakamwambia, we bwana, hiyo haituhusu. That is none of our business. Whether umesaliti mtu ambaye ana hatia ama ako na hatia, That is behind us. Hiyo chapter, that is a bygone. Tuko kwa kuua sisi. Hiyo ni yako. Alipoona hawamsikilizi, akatupa zile shekeli zake hapo 30. Na Biblia inasema akakimbia akaenda mahali, akaenda na akajinyonga. Wasaliti katika kanisa, miaka inaweza ikaisha 3, inaweza ikaisha 5, inaweza ikaisha 10, lakini mwisho wako kama hautatubu, na sijui utatubu vipi, maana huyu jamaa alitubu akaambiwa no, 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 no. Kunjinyonga utanjinyonga. Kuna tabia usijiwekelee ukiwa kanisani. Wasaliti katika nyumba ya Bwana, mwenzenu alinjinyonga. Tafadhali msikubali kuendea njia hiyo. Mwisho huwa ni kujinyonga, mwisho huwa ni kujitia kitanzi. Ngeukeni, mgeukieni Mungu mkatubu, mukaishi. Mungeukieni Bwana. Wasaliti katika nyumba ya Mungu hapa Shalom Mariakani na kila mahali watu wananipokea wa Mungu. Ewe msaliti, nina message special kwa wasaliti katika nyumba ya Bwana. Mwenzenu Iskarioti alijitia kitanzi. Haina haja uende hiyo njia, haina haja uende hiyo njia ukajinyonga. Tuwapigie makofi wanatubu. I hope you are not one of them. I hope you are not one of them. I hope hapa kanisani Mariakani, natumai wewe si mmoja wa hao wa kusaliti. Acha tuendelee na ujumbe wetu. Biblia inasema ya kwamba siku habari za Yesu kufufuka zilianza kutanda katikati ya wale wanafunzi wake. Sasa 11 wakamwachia nafasi Petero, ndiye aliyekimbia kwa kaburi kuangalia kama kweli Yesu amefufuka. Hawakukimbia wengi, Petero ndiye alikimbia. Naona mambo inaenda tu mzuri. Things are just flowing. Things are just flowing. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mama walipoenda wakapata Yesu amefufuka, walirudisha habari kwa watu wale wengine, wanafunzi wa Yesu na wale watu ambao walifuatana na huduma ya Yesu. Hawakupigwa makofi, hawakukemewa. Hata yule mtu alikuwa na doubt angerudi tu kuangalia, ama anakimbia huko kaburini kama Petero. Hakukuwa na kuchokorana chokorana na kukanyangana kanyangana. Hiyo roho ya kukanyangana ninaikemea ishindwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wana wote wa nyumba hii ni watoto wangu, na hakuna yule nimeweka mgongoni na yule nimeweka kifuani. Nyote ni washirika wangu, ni wanafunzi wangu, na ukani kiwaambia nawapenda, na wapendeni nyote. Haina haja mkakanyangana, haina haja mkachongeana, haina haja mkabebeana wivu mmoja na mwingine. Utapata kama vile yule amepata. Kama tumetembea kwa mtu ukaona ana nyumba kubwa, oh my Lord, iko na ceiling, iko na AC. Ukitoka hapo, wapendwa, ni masaa ya kunywa chai. Mimi wapendwa, nasikia chai ya maziwa huwa nasikia kutapika. Okay, sawa, okay, sawa. Shughulikeni huu mama utapishwa na chai ya maziwa, tengezeni chai ya rangi. Ikiletwa ya rangi, wanjua ni my excuses unatafuta, maana mwenye nyumba, yani umekerwa na hiyo nyumba mmeenda. Nashindwa huyu tunaabudu na yeye, mbona yeye amefika huku? Kuliko ufanye hivyo, enda na challenge useme, Mungu aliyepatia yule mtu nyumba ya aina hiyo, oh my God, na mimi anikumbuke siku moja, na mimi anikumbuke siku moja.
Na ndio huwa sipendi sana nini ibada za nyumbani, maana utakaribisha watu kwako, wataenda wengine wakinungunika, kwani alipatia Mungu nini? Yeye ndio akona hiyo. Sasa huwa na pima pima jameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda mnaenda mnachinjiwa mbuzi mzima kuliko mama haende apime tu kilo 2. Kuna wangeni wanaamua na bwanake, pu, mbuzi mzima chini. Sasa unatoka huko umefura, umeharibu sura. Mbuzi mzima. Watu wengine wanajifanyanga sana wanazo. Wanazo, wana miela, wamepewa na Mungu. We nawe omba Mungu atakupatia. Kuna watu kweli wanazo. Kuna watu wanazo. Mimi mwanangu sikundanganyi. Kuna watu wana miela, kakutana na wao usiingiwe na kufura matumbo mbure, tanyori ya mbure, na utaacha wao wakiendelea kula vitu vyao. Wewe nafasi yako ni ya chini, muombe Mungu utafika middle. Ombe Mungu, kuna masaa utakuwa hapo juu. Hata ukiwa mtu mzuri ungewauliza mlifanyanje nyinyi mkafika hapo? Wakakuelezea vile walikesha, vile walifunga, vile walifanya, na wewe ukaenda kufanya hivyo, uone kama utafaulu. Umoja lazima uzingatiwe. Umoja lazima uzingatiwe. Kanisani lazima kuwe na mashahidi, na mashahidi wa kweli. Kama unajua wewe ni shahidi, na ni shahidi wa kuchongea, ni shahidi wa kuwekelea mambo hayako, leo hii niko na nafasi ya kupeana ukatubu. Nitakuongoza kwa sala la toba. Uachane na hiyo kazi mbovu mwanzo ya wewe ni shahidi, lakini unajua kile huo unashuhudia ni cha uongo. Hiyo tabia itoke ndani yako. Hiyo tabia iondoke katika maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo makofi inachelewa. If it is a point, hata kama imekukanyanga wewe, usithulumu ibada, usithulumu ibada. Mahali pa makofi, makofi iende ya kilo nyingi, hata kama neno imekulemea wewe, usithulumu ibada ya Bwana Yesu Kristo aliyefufuka na hivi leo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nafasi ya ushindi, usithulumu hii ibada wewe. Mary Magdalene aliyetolewa mapepo 7 na Yesu angeweka wivu aseme mimi ndiye nimekuwa karibu sana na Yesu, wewe mtu wa Arimathea, wewe ni nani? Simama, ni mimi ninaenda kwa Pilato. Hapana, watu wanajuana nafasi yao. Mtu wa kwaya anajua nafasi yake, mtu wa praise and worship anajua nafasi yake, mtu ambaye ni wa kuhubiri anajua na nafasi yake, mtu ambaye ni wa kuchangia maendeleo yeye anajua mambo yake. Chama ni wa wazee anajua kazi yake, Chia lady anajua kazi yake, Youth chairman anajua kazi yake, mwalimu wa Sunday school anajua kazi yake, watu wa usafi wanajua kazi yao, ushers wanajua kazi yao. Yaani mambo inaenda tu mpwito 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 smoothly, hakuna mahali tunakwaruzana. Masaa ya kucheza, hata vile tumejipanga, wajua kuna watu wakianza kucheza wimbo ikifika pale nusu hivi, Roho wa Mungu huwa anawashukia. Unapata kwamba hachezi ile ya kibinadamu tu wa kawaida, kuna kitu ingine imemuingia. Mtu wa aina hiyo mnampanga kando, asiwangonge ngonge hapa chini, maana mnajua kuna masaa inaweza ikaenda ile kitu yake ikamuingia. Mambo inapangwa tu inakuwa sawa sawa. Umoja wetu ni jeshi, umoja wetu ni jeshi. Hakuna kitu ilikuwa inachelewa.
Hakuna mahali watu hao walichelewa na kuzika pasa wao. Hakuna mahali walichelewa, wale wakuenda kaburini walienda at the right time. Information ilirudishwa kijijini haraka haraka. Hata wale makuhani wakasema ya kwamba tulipe maaskari, tuambie ya kwamba mkiulizwa mseme ya kwamba wanafunzi wake walikunja wakamuimba. Oh my Lord, kitambo wafanye hivyo, information ilikuwa tayari imeenda kijijini. Yani mambo inaenda smoothly na inaenda haraka haraka. Hakuna kitu inachelewa, maana watu wako katika nafasi na wanajua kile ambacho wanastahili kuwa wanafanya katika hiyo nyumba ya Mungu. Do you know why you are here? Dada, unajua kwa nini uko hapa? Ndugu, unajua kwa nini uko hapa? Kuna kazi wewe umeitwa na Mungu ufanye, haukuitwa ukae tu chini. Kuna kazi umeitwa ufanye, na ukianza kufanya hiyo kazi, make sure kufanya kazi kwako kunachangia umoja wa hiyo church. Umoja ni jeshi. When we are united, oh my Lord, tulipokuwa tunaenda kule kwa ule mama hapa ndani kanisani, niliona umoja sijaona tena. Niliona watu wakijipanga, niliona watu wakijipanga. Jipigieni makofi nyinyi. Hiyo ndiyo roho ya Shalom. Shalom hatulelei wakora katikati ya wapendwa. Shalom tunalelea watu ambao watakuwa muhimu katika kazi ya Bwana. Tunalelea watu watakaosimama katika nafasi zao. Tunalelea watu ambao watasimama kwa hiyo kazi. Kuwe na pasa na kuangalia hayuko, wewe utakuwa mwaminifu kwa kazi yako. Watu hao wakawa waaminifu kwa nafasi zao, hata baada ya Yesu ako kaburini na hayuko tena na wao. Watu hao wa mama walirauka asubuhi na mapema, hakuna mtu anawasupervise. Mwanzo hata hakuna mtu amewaambia fanyeni hii. Waliangalia wakaona kutahitajika na maharamu, kutahitajika marashi. Siku ya kupumzika, Biblia inasema kuliko wao wapumzika, walikuwa nakimbia hapa na pale wakitafuta maua na kuyachanganya ili yatoe manukato. Oh my Father, the third day which is on a Monday, very early in the morning, wanakimbia kaburini. Je, katika nyumba ya Bwana kutapatikana wamama ambao watakana kuangalia ni wapi kunahitajika nini, na wao wajisanye na wafanye? Je, kutapatikana wazee ambao wataangalia ni nini ambao inahitajika? Huyu mchungaji tusimame na yeye wapi, na wasimame wafanye. Chama ni wa wazee, Mungu wangu akubariki. Huduma hii inapoendelea kukua, ukuwe na hii huduma. Mungu wangu akubariki. Mungu wangu akubariki. Mungu wangu akutetee. Mungu wangu akutetee. Mimi msifikiri niliongea naye. Hakuna kitu kama hiyo amefanya, tuliongea na yeye. Mwenyewe nimestuka tu, mimi sikuongea na yeye. Lakini unaona watu ambao wako katika nafasi na nafasi, they are not uko katika nafasi na udhulumu hiyo nafasi, maana kile amefanya haswa hiyo ndio tu yeye afanye. Yeye anastahili tu afanye mambo kama hayo. Unakuwa uko katika nafasi, na hiyo nafasi hautaidhulumu, unaifanyia kazi mzuri, hiyo nafasi unaishughulikia, nafasi yako unaisimamia mzuri. Oh my Lord, Yusufu wa Arimathea ni tajiri katika hiyo ministry, katika hiyo kanisa. Hangonjee watu waanze kuleta toa dada, toa ndugu, chochote ulicho na Mungu anakuona, Mpaka moyo. When there is Yusuf wa Arimathea, michango ya shilingi 10 na 50 na 100 huwa haifanyiki. Jamaa anauliza how many millions, anaambiwa 2. Asimamia hiyo peke yake. Anajua kwa nini ako kwa hiyo kanisa. Uliza mtu, unajua kwa nini uko kwa hii kanisa? Kama wewe ni ndanza, yani unacheza kama huo mwili, baadaye utachukuliwa kipande kipande kipande, uunganishwe tena uwe mwili wa mtu mmoja. Unarusha huo mwili, ni kama unaambia mbingu kwamba wacha niwaonyeshe mmenipatia muscles na ninaweza nikaitumia kumtukuza Mungu. Unacheza mpaka Mungu akiwa juu mbinguni, yeye mwenyewe anafurahia. Anasema Shalom Mariakani, nimepata mtu aliye na moyo kama wa Daudi, aliyecheza mpaka mavazi yakamwangika. Yaani unacheza yako yote, manjasho inatoka, na hiyo ni kama ndio wimbo sasa imeanza. Hey. Oh my Lord, kila mtu asimame katika nafasi yake. Akina Mary Magdalene wasimame katika nafasi zao. Akina Joana, akina Salome wasimame katika nafasi zao. Wasimame katika nafasi zao. Si Mungu akubariki. Nang'ang'ana na hiyo yote nikiwa nakutafuta wewe. Na siku ingine uwekee huu mama semina, aongee na hawa wa mama, awafunze jinsi ya kutumikia Mungu na jinsi ya kukaa na mchungaji wao. Nasema kwa mara ya kwanza, sijawahi sema huyu mama, most of the holidays, wakati kuna kitu inaitwa sikukuu, huyu mama mpaka anione faragani aseme nimeleta sikukuu yako. Huyu mama akikaakaa kando na zile sandaka tunatoa, ni mzuri wa sandaka. Hapa hakuna mtu anapimana na huyu mama kwa kutoa fungu la 10. Hiyo ni urongo. Nikisema huko nandanganya, na mimi siwezi kundanganya. She is so faithful. Sasa wewe unawe ngonjia, wachana na makofi yako. Wachana na makofi yako, unjaleta sikukuu. Stop makofi yako. Sasa sisi ambaye bado tuko na maziwa kandamu yetu, unaweza kwazika na yeye ukamuona sasa huyu amekunja nini, yeye anakaa tu. Anakaa, lakini anajua nafasi yake na achezi na nafasi yake. Ikifika atacheza kama fanivasi, watu wa football. Mambao anaingiza, utamuona tu kama ambaye anasinzia, kama ambaye anjielewi. Yu anjielewa, anangonjia tu nafasi yake, wacha ifike. Aya. Najua nimekutoanisha, maana masaa mengine pia wewe ushawahi jiuliza, huu mnyanya naye si arudi akae huko nyumbani, achezi, asimami. Niachie yeye. Ni mtu hodari, ni mtu pila kwa huduma yangu. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Sasa nimepata nafasi ya kuongea na kanisa. Mimi nawapenda wote, lakini kilo ya vile nitakupenda najua mimi. Na kila mtu ako kwa moyo wangu, lakini mimi ndiye ninajua uko kwa moyo wangu na kilo ngapi. Sasa wacha kusumbua dadako, wacha kusumbua ndugu yako, kushinda kumwambia we nawe saa yote kimbelembele wataka kujipendekeza kwa pasa. Hapana, wachana na yeye, we fanya ile ya kwako. Pasa ndiye anajua ni nani ni nani. Na kuna watu ambao usiwanguze, tutakosana na wewe. Atoi fungu la 10, atoi sandaka, anakunja ibada kuchelewa, lakini ni mshirika wangu, naendelea kumsaidia. Na kwa hiki kipindi naendelea kumsaidia. Huwa anasaidia kwa idadi.
Tukihesabu tuko watu 200. Ako hapo, asingekuwa mungekuwa 199. Na ninaendelea kumsaidia yule kijana Gift, aambiwe ninamuhitaji. Basi anaitana. Basi anaitana. Nimekasirika mwanzo. Wachana na washirika wangu. Hawa watu wote ni washirika wangu. Wanakunja hapa kwa sababu ya Mungu wangu. Unasinzia? Njoo. Washirika wangu. Wewe usiniletee wewe. Chana na washirika wangu. Washirika wangu. Wanjua wewe ni mshirika wangu. For sure, you know. Sasa mimi nitasahau vipi wakati nilikuwa sina dancers wa kutosha? Ulipokunja kanisa hivi ile ulichangia ile team kuwa nzuri. Sasa mimi nitakuwa kweli nitasahau anje? Ndio maana hata akienda akipotea, mimi utumana nikasema mumwambie na mtafuta. Na akiambiwa huwa anajipima pima anarudi. Siku moja atakuwa mtu strong. Siku moja atakuwa mtu strong. Mwambie mtu hivi, give me time. Usiende. Mwambie mtu give me time. Nipatie muda tu, hautaamini macho yako. Hautaamini macho yako. Nipe muda tu. Muda inaweza kuwa mwaka moja, miezi kadhaa, miezi miwili. We will grow strong. Enda ukaketi. Pigia ndanza wangu makofi. Unafikiri sasa ataenda hivyo ndio atatulia? Ameona raha. Sasa amenisimamisha mbele ya watu. Mimi ni ndanza wa pasa. Yes. Mwanzo I like Sunday ucheze line ya kwanza na upangwe pale mbele. Watu waone kile ninasema. Ana vitu vyake tofauti sana. Ana vitu vyake tu. Na vitu vyake tu, kuna vile tu akiwa rohoni, kuna vile tu anaileta leta mzuri. Kuna vile tu ako sawa sawa. Sasa mtu wa aina hiyo nitamsaidiaje? Akipotea nitamuendea tu namrudisha. Akienda tena mimi sichoki, naenda nachukua tu namrudisha. Maana najua tu ni muda atakuwa sawa. Ambia mtu, imagine I will just be fine. I will just be fine. I will just be fine. Why am I saying so? Wale wafuasi wa Yesu waliona Magdalene, Mary Magdalene akitolewa demons 7, wale walikuweko pengine wangemringia wakasema, huu mama naye ni wa wapi? 7 demons. Kuna watu walirogwa wakarogeka. But this mama baada ya ukombozi akaingia kumtumikia Yesu. Na unaona, ninajua utanifaa mimi, najua utanifaa, najua utanifaa mwanangu, hata sina shinda na wewe, najua utanifaa, najua kuna siku utanifaa. Yesu amemtoa mapepo 7 Mary Magdalene. Mwanzo wake kutembea na Yesu anakaa dhaifu. Hata ule mama pengine hana rafiki kanisani wakati huo, maana watu ni kama wanasema, unamuona yule, muona yule, usimpoint we nawe. Nani huyo? Mapepo 7, we unafikiri ilitoka? Kama mapepo ilitolewa 7, lazima iliacha watoto huko ndani. Yule mama naona alikuwa na kipindi kingumu kuwa na marafiki. Lakini kumbe ndiye mama atakuwa mstari wa kwanza katika ministry ya Yesu. Oh my Lord, wakinja wamechanganyikiwa, wale tumesimama. Tukumbuke na sisi kuna siku tulikuwa pia tumechanganyikiwa.
Wakiwa ni wadhaifu. Ninaongea habari ya kutunza umoja, maana umoja wetu ni jeshi. Ni kweli anjachana nywele vizuri, hauwezi ukanjua amelala nyumba gani, hauwezi ukanjua kama ana mto wa kulala jameni, hauwezi ukanjua kama analalanga chini. Msimchukue hivyo, asichukuliwe vile, hakumbatiwe, awekwe kwa kifua, aambiwe mambo mazuri. Mwambie hata mimi nilianza hivi. Na kama kuna mahali pa kumsaidia, saidieni yule dada, saidieni yule ndugu. Hivyo ndivyo kanisa la Yesu Kristo linajengwa. Hivyo ndivyo kanisa litakuwa strong. Oh my Lord, yule ameimarika anaimarisha wale ambao wanakaa ni kama wadhaifu. Hiyo ndiyo roho ya Kristo. Mambo haya yote yafanyike kwa heshima na kwa kunyenyekea kwingi sana. Na hata kama unasaidia mtu, usimdhalalishe. Kamwambia we kaa mzuri, hiyo trosa yangu nimekaa nayo miaka 3, ukianza kuitumia hivyo itaharibika. Hapana, usifanye hivyo, sifanye hivyo. Usinunulie mtu chakula alafu siku ingine mkiwa kwa wamama wa baba ama vijana ukanjisahau ukasema kwamba watu toka mbali. Unajua kuna siku Amani nilimnunulia chapati na nyama. Ama vipi Amani? Si poa. Ya faragani ya mbaki farangani, ya wazi ya mbaki ya wazi. Tuinuane mmoja na mwingine, tusapoti mmoja na mwingine, tuchochee umoja wetu, tuchochee umoja. Akipatikana mtu uko nje na makosa, anachapwa chapwa na watu ama anateteswa na watu, usiungane naye. Yule huyu ndugu ni yule wa Shalom. Shindwa sana wewe. Pasa alihubiri akasema ya kwamba ile kanisa yeye anaongoza si ya watu kama wewe. Unaipisha kanisa wewe. Pigeni yeye, pigeni, pigeni. Hapana, usifanye hivyo. Haraka sana mnaumana macho watu ambao ni wa Shalom, mna shield yule ndugu haraka haraka. Wanauliza ni nini? Msimunguze, msimunguze. Kiwezekana unasema wacha niite polisi. Wanatoweka wale walikuwa mfahamie. Halafu mnamleta huku kanisani, mnamwambia ndugu, tunaomba utuelezee kwani nini ilikuwa inafanyika. Obvious hata wandanganya, maana mmemuokoa. Sasa mkielewa makosa yake, mwambia siku ingine usifanye hivyo, na kuna anja ya pia uende kwa mchungaji mueleze akuombee zaidi. Wajua kuna option ya wewe unje kuniambia umemshtaki yule, mwenikare njie kama ataenda, ndio akuambia hapana, siwezi enda kwa pasa na hii, nisaidie uende ukamwambie pasa. Hii wokovu haiendwi hivi hivi. Hii wokovu haiwezekani na ukamba tu. We ni mkamba tu, ataka ukae tu huko kwa wokovu na ukamba wako. Hii kitu haiendi hivi. We ni Mungiriama tu, wataka uishi na Ungiriama huko ndani kwa wokovu. Ambia mtu in fact hii haiendi hivyo. Ina elimu ya kivyake. Namtaka Yesu, mwana wa Mungu, namtaka Yesu peke yake.
Namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake.
Kanisa ambayo iko na mipango, kanisa ambayo iko na umoja, hata baada ya mhubiri wao kuwa hayuko, hakuna kufurugana. Mambo tena mazito ya kustiri mwili wa huyo mhubiri wao inafanywa kwa njia nzuri sana, tena ya amani na ya kiheshima. Waanze kuulizana mwanzo, huyu na alikuwa anajiita mwana wa Mungu, yeye ashawahi onyesha watu mahali atalala. Akilala akifunga macho, ashawahi ambia watu alazwe wapi?
Hapana, mzee tu mmoja ambaye ameishi akingojea wokovu wa Israeli auone, aenda anasema ya kwamba kindly allow me, give me the body of Jesus Christ. I want to go and bury him. Haulizi mchango kwa nguvu zake, kwa uwezo wake wa mfuko wake. Mahali pa wamama wanasimama, mahali pa watu wa kukimbia kina Petero wanakimbia. Kanisa inafanya kazi in turns, things are moving at a good speed na hakuna kitu inaharibika. Hiyo ndiyo kanisa ninamuomba Mungu akaweze kutusaidia tufanane na kanisa ya aina hiyo. Wewe unamfaa Kristo kivyako, yule mwingine anamfaa Kristo kivyake. Oh my Father, kila mtu anjue kwamba anafaa Kristo, ana nafasi ya kusimama. Tukisha kunjua hiyo, basi tuchangie tu hiyo kupatana, tuchangie mahali pana kuchangia imani ama amani. Kuna vitu ambavyo utaachilia, kuna vitu ambavyo haupendi, tambidi ufunge njicho moja ili kwamba muruke hapo. Yaani umoja, vichochezi za umoja masaa mengine ni gharama kubwa sana. Kuna vile huwa ananyoa na upendi hivyo. Kuna vile yule mama akicheka anakaa kama analia, kumbe ndiye amecheka, amefurahi yake yote. Nasema watu wengine kanisani hata sijui hawa washirika wa pasa aliyowaokota wapi. Niliwaokota huko mitaani ya Mariakani. Hawa ndio Mungu alinituma kwao. Sasa wachana na wao, wakicheka ni kama wanalia. Wachana na wao. Siku ingine tutamfunza jinsi tu ya kusmile kidogo na itokezee mzuri. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Umoja wetu ni jeshi. We will win the war and the battles in the soil of Mariakani when we remain united. Tutaangusha falme za giza, wakuu wa mahali pa juu tutawaweka chini when we remain united. We need our unity. Our unity is the currency that will run this ministry, that will move us, that will take us forward at a good speed. Unity, umoja. Mwambie mtu tuweke umoja, tuwe na umoja. Umoja wetu ni jeshi. Umoja wetu ni jeshi. Akinja mtu anakuambia when you are away, we nawe si nimekurushia high five. When you are away, wache kaa mzuri mama nikupashe. Wanjua when you are away, na si away ya siku nyingi, ni siku moja tu amekosekana kanisani. Kuna watu wandaku, kuna watu wandaku, wana shida ya undaku, wana degree na PhD ya undaku. Mi sijui kama hawa sasa damu ya Yesu ikikosa kuwasaidia, sijui wasaidiwe. Mtu amekosa tu church siku moja, eti while you are away. While you are away si ni kipindi kirefu kidogo. Yule ndada kukaendwa hivi na hivi na hivi. Sasa wewe ukitaka kuchangia umoja, wewe unaambiwa, wanjua nafasi yako unastahili ufanye nini? Uinamie chini kama Yesu. Mwambie, nikuulize, umemaliza kuongea, wataka tuongelelee nani? Mshirika wetu. Wataka tuongelele huyo ndada, mshirika wa pasa, mshirika mwenzetu, mama mwenzetu, yaani tuongelele huyo. If you have nothing to do, don't do it kwangu. Na hivi kanyanga kubwa kubwa. Na hii mambo ukicheza inamfikia pasa saa hii saa hii. Huyo mtu hakuna siku ingine atawahi kukusimamisha kukuambia anything kuhusu mshirika. Sisi ndio tumelea mashetani katikati yetu, maana tunawanjua. Ukiambiwa hivyo hata wacha nitoe mbandos, simu yangu ilikuwa na mbandos, unipashe.
Ikawa vipi? Hiyo nayo ni kubwa. Wanjua undako ni mtamu sana ukiuzoea. Ndio nakuambia mwanangu, usikubali kuzoea vitu zingine. Inakaa tamu lakini mwishowe utajinyonga. Wachana na undaku. Wachana na undaku. Yenyewe yule ni kama nilimuona mbali, nilimuonea namba 18. Nilijua tu itatokea hivyo na yeye. Changia umoja. Utachangia umoja kwa kukwamilia Yesu Kristo. Mtu akinja na nonsense unamwambia no, no. Hapana. I don't roll like that. Hapana, please tuheshimiane. Hata kama ni mtu wa undaku namna gani, anje hivyo mara ya pili umtoe kirende, mara ya tatu umtoe kirende, huyo mtu hatawahi kuja kwako tena. Mtu asikufanye lori ya manispaa ya kukusanya takataka zote kwa jina la Yesu Kristo. Tukikaa na umoja tutaabudu, haitahitaji masaa mengi. Utaanza kusikia Mungu akikuhudumia, utaanza kusikia Mungu akitenda. Haleluya, haleluya, haleluya kwake Yesu. Wanarudia
Haleluya kwake Yesu.
haleluya, injulikane, haleluya kwake Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya kwake Yesu.
Na kwa maana tumepatana, tukianza kuabudu Mungu anashuka with immediate effect. Mara ya tatu yule anaongoza akirusha, unaanza kusikia sasa wewe umeanza kuenda, umeanza kuenda. Watu wanaanza kutoka kwa kuuza mahindi ya kuchoma, unapata ametengeneza kimbanda, anatoka kwa kimbanda, unapata ako kwa kamlango kandogo ka shop. Siku ingine unapata ako na duka ambao ni reasonable, anaenda hivyo, ana supermarket. Maana tukiungana sisi, tukikutana tumepatana. Kwa hivyo hatuna ukame wa Mungu kututembelea, hatuna ukame wa Mungu kushuka kwetu. Pendaneni mmoja na mwingine, tubebeane mizigo, tubebeane mmoja na mwingine. Oh my Father, tutembee pamoja, tukubaliane ya kwamba sisi ni wana Shalom. We will overcome whatever comes our way. Kwa sababu ya kuungana kwetu hakuna kitu itatushinda, hakuna kitu itatushinda. Ninapomalizia, kuna watu waliojenga mnara wa Babeli. Mungu akiwa juu mbinguni akaona vile kazi hiyo inaenda, akaona kwamba watu hawa wanamaanisha na watatufikia huku, wacha tushuke tukaweze kuwagawanya kilugha. Oh my Lord, otherwise hao watu hiyo kazi walikuwa wanafanya wajenge mnara mpaka mbinguni, ingeenda mpaka mbinguni. No force, no force that is formidable, oh my Lord, than people living together and they are in harmony and in unity. Kile watu watakubaliana wakiwa na umoja, hiyo ni force to reckon. Hiyo nguvu haiwezi ikazuilika. Hao watu hawawezi wakazuilika. Shetani amejua hiyo na amekaa akizunguka zunguka kanisa akitafuta mahali pa kupenyeza ili akaweze kugawanya kanisa. Tusimame katika miguu yetu, useme mimi mwana Shalom ninakataa kugonganishwa na mtu mwenzangu, nakataa kugonganishwa na mtu awaye yote ile, nakataa kufurugwa. Mimi nitachangia umoja, mimi nitachangia umoja, mimi nitachangia umoja.
Oh my Lord, masaa kama haya, a time like this one, kama kuna kitu inaweza ikamfurahisha Yesu ni kuona ile kanisa alinunua, ile kanisa iliyomfanya angikwa msalabani, ikiwa na umoja, ikiwa na umoja. Kama kuna kitu kinaweza kikamfurahisha Yesu, katikati ya vitu nyingi zinaweza zikamfurahisha kuhusu kanisa, mojawapo ni kuona ile kanisa ikiwa na umoja, ile kanisa ikiwa na umoja, ile kanisa ikiwa na umoja. I am preaching unity. I am preaching unity in the mighty name of the Lord. Oh my Father, nimesema ya kwamba unity ni expensive kupatikana, lazima ulipe gharama. Yes, masaa mengine your interest utabidi ingine uachane nayo. Oh my Lord, na wewe siku ingine watu wataacha interest zao kwa sababu ya kusapoti wewe. Oh, in the mighty name of the Lord. Masaa haijaenda vile wewe haukutaka, isiwe sasa ni shetani, Mungu hakutenda. Hapana, iwe ni haleluya, iwe ni haleluya, iwe ni haleluya. Masaa yule dada ndiye ameongoza sifa na ulitaka uongoze wewe au kupangwa duty hiyo siku, iwe haleluya na uamue kwamba kama kuna siku nitamback up vizuri, ni leo nitamback up, ni leo nitamback up. Mwanzo unatikisa kichwa kuashiria hiyo kitu unapenda, una back up yule mwenzako, na wewe siku yako ya kumbakiwa hapo, kwa maana ulichangia umoja, naye Mungu anasababisha watu kukumback up mzuri. Salimia mtu aliye karibu, mwambie kwamba dadangu, nitaishi na amani na wewe. Dadangu, nitachangia amani. Dadangu, tuchangie amani. Dadangu, tuchangie amani. Tembea ukisalamia watu, ukiwaambia changia amani. Nitaishi na wewe kwa njia ya kuashiria ninachangia umoja, umoja wa chachi hii, nitachangia umoja. La ba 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 ba. Nothing can make our Lord and our Savior happy other than to see us live in unity. Zaburi wa 133, jinsi gani ilivyo vyema wapendwa wakikaa pamoja na wana umoja, ni kama mafuta iliyomwangiwa katika kichwa cha Haruni ikateremuka katika ndevu zake. When we live in peace and when we live in unity, there the Lord commanded the blessings. Umoja wetu utaalika uwepo wa Mungu. Umoja wetu utaalika upako wa Mungu. Umoja wetu utatufanya kuenda haraka kule ambako tunastahili kufika. Umoja ni jeshi part 4. Umoja ni jeshi. Umoja ni jeshi. Umoja ni jeshi. Umoja ni mjeshi. Kama kuna Yusufu wa Arimathea mahali hapa, kaa katika nafasi yako. Mary Magdalene, itetea na ukae katika nafasi yako. Salome, kaa katika nafasi yako. Mary mzaa Yakobo mdogo, kaa katika nafasi yako. Petero, kaa katika nafasi yako. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa ni mchango wa kile yule anafanya na yule kile anafanywa. Mchango wako, mchango wako, kile wewe unafanya, kile yule anafanya, tukileta pamoja, hapo ndio tunasema ya kwamba tunajenga kanisa. Mahali wawili au watatu wamekusanyika kwa jina la Bwana, naye huwa yuko hapo. Umoja wetu utamvuta Mungu kuwa katikati yetu. Umoja wetu utamvuta Mungu. Umoja wetu utatuponya, utatukomboa, utasababisha mapepo kuwa hayawezi yakaingia kwa anga ya maisha yako. Mambo yaliyokaa milima yatawezekana kwa sababu ya umoja wetu. Simama katika nafasi yako, tetea nafasi yako, Changia huo umoja, changia huo umoja. Oh my Lord, changia huo umoja. Oh my Savior, oh my Lord, kile ambacho unastahili ufanye, wefanya kwa bidii. Chukua nafasi ya kuketi. Kile ambacho ulipewa ufanye na pasa, kifanye na bidii. Fanya na bidii, fanya na bidii, fanya na bidii, fanya na bidii. What a church, what a church. Kanisa, kanisa, kanisa ya aina gani hii? Inamhudumia mhubiri wao akiwa hai na hata masaa amelala, wanaonyesha umoja na ukakamavu na mipangilio mizuri. My God and my Savior, Shalom Mariakani, tuchangie umoja. Umoja wetu ni jeshi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Now from here kusonga mbele, usemacho, ufikiriacho mwenzako, utendacho, omba Mungu akusaidie kiwe kinachangia umoja na mapatano ya kanisa hii. We are going far. Tunaenda mbali. Umoja wetu utakuwa ni increase ya kufanya hicho chombo kuenda pasipo chuma na chuma kukulana. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I honor your name. Ninakuomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa ambao umenipa, na kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kuna shetani ameingia katika kanisa kufuruga watu, kukosanisha watu. Watu wanakuwa na roho ya ushuda, wanakuwa na kiburi, watu wanakuwa na moshene, watu wanawashawashwa midomo, lazima aongee kinyume na mwenzake. Kuna roho ambao kipindi chetu imeachiliwa katika kanisa, anandanganya huyu ili apate favor hii, anatunga story kwa sababu ya mwenzake, anashuhudia mambo ya uongo, na mambo haya yamefanya kanisa kuingililiwa na yule simba ambaye huzurura zurura akitafuta mtu wa kumla. Sisi kama Shalom tunakataa hiyo roho, hatutaiendeleza, hatutaientertain katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakemea maroho machafu, tabia isiyotokana na misingi ya neno la Kristo, ikafifie na ikakufe ndani ya mtu. Bwana, ule uzito ukaondoke na ukatupatie moyo na wepesi wa kuchangia huo umoja wa kanisa. Wale ni Yusufu wa Arimathia wakasimame katika nafasi zao. Mary Magdalene akasimame kwa nafasi yake. Petero akasimame katika nafasi yake. Wana wote katika nyumba hii wakasimame katika nafasi zao. Asante Mungu, unapotusaidia na kujenga kanisa kulingana na moyo wako, utukufu na sifa zikakurudie. Wewe uliye katika Facebook, kanisani kwenu umeokoka, uko kanisani, unajua hata kuna watu wamefukuzwa kanisani na huyo mchungaji wako kwa sababu ya mambo wewe ulienda ukachongea, na unajua kabisa ulindanganya na mtu akaadhibiwa namna hiyo. Kuna ndoa ya mtu unafuruga, unaita bwana kando unamwambia hivi, unaita bibi kando unamwambia hivi, wakilimana unaona raha sana. Wewe uko hapo umendanganyia watu hata katika maofisi ya serikali, wakachukuliwa hatua, hata wakawa penalized, katoswa fine.
Kwa kile ambacho wanaambiwa walitenda, na unajua ni wewe ulitokana na hiyo na haikuwa hivyo. Uko hapo umemdhulumu mtu haki yake. Kuna mambo ambayo yametokana na wewe yakamuumiza mtu. Hapo ulipo, hapo kanisani huo unashiriki, umegonganisha watu. Unaona watu wanachumbiana, unaenda unadanganya mmoja wao kwamba yule hata ana bwana, yule ana mtoto, mtoto disabled, mtoto kilema. Unaharibu, unatia uoga yule mchumba. Anaongopa, anafika mahali ana call off the courtship. Umeendelea hivyo miaka, kwa kanisa yenu unajulikana kwa kufuruga. Hiyo utafanya mpaka lini? Nataka nikupatie nafasi ya kumgeukia Mungu mchana huu wa leo ukaweze kuokoka. Uko hapo wanasema kwamba kweli pasa mimi niko hivyo, kweli pasa mimi nimejipata katika mambo kama hayo. Wewe omba maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nakupa maisha yangu leo, uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kweli mimi nimekuwa mchongezi, kweli mimi nimekuwa mdaku, kweli mimi nimekuwa shahidi wa uongo, kweli mimi nimekuwa mtu wa kufuruga umoja katikati ya wapendwa na katikati ya kanisa. Lakini leo Mungu ninaomba ukanisamee, na kuanzia sasa Roho wako Mungu aninjae, anisaidie kuishia utakatifu. Kuanzia sasa nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninaokoka na ninaamini. Hapo ulipo, taenda kwa mchungaji wako, utamwambia nilikutana na injili fulani na nikaona kweli nimekuwa nikiwa mtu wa kufuruga umoja katikati ya wapendwa. Mweleze yote, atakusaidia jinsi vile utakavyoishi. Kumbuka umeokoka upya. Sirudi kwa hiyo njia tena, usiende hizo njia za kitambo tena, na Bwana atakubariki. Naangana na wewe nikikuambia ya kwamba mahali ulipo kwa hiyo kanisa, changia umoja wa hiyo kanisa. Simama katika nafasi yako, nafasi ya kumtumikia Mungu. Na ukifanya hivyo, kanisa hiyo inapopona na kuwa na umoja, mambo yanapoenda mzuri, Mungu akukumbuke na akubariki. Hadi wakati mwingine kama huu, naangana na wewe nikikuambia kwamba may the Lord God bless you. Shalom.